Fanya niamini kabisa kwamba Sahil ndiye aliyemuua Naila. Ya, Sahil atakuwa anahusika moja kwa moja kwenye kumuua Naila. Sitakubali, siwezi kukubali Sahil aendelee kuishi kwa furaha wakati moyo wangu muda wote unabubujikwa na machozi. Kama Sahil alishindwa kufa kwa kisu, basi nitatumia mbinu nyingine mbadala ya kuutoa uhai wake. Siko tayari kuona anaishi.
Headboy, unakuja shule ukiwa na kisu. Unatufundisha nini sisi ambao unatusimamia? Na ukizingatia mimi nilishawahi kuchomwa na kisu hapa shule, nitakuwa nakosea kama nikisema wewe unahusika na mimi kuchomwa na kisu?
Ni mara ngapi nimekuonya kuhusu kupita kwenye njia yangu? Ni mara ngapi Sahil nimekuonya kuhusu kunifuatilia? Wewe ndio umenitenganisha mimi na Naila. Wewe ndio umefanya mimi na Naila tuwe mbali. Mimi sio mpumbavu Sahil. Usinione mimi ni mjinga kukaa kimya. Umefanya leo hii Naila hayupo. Umefanya leo hii furaha ya maisha yangu haipo, sipo nayo. Lakini bado unaendelea kunipekua. Naila ndo mwanamke ambaye nilikuwa nimeweka ndoto naye. Naila ndo mwanamke ambaye niliamini kila kitu kupitia yeye. Sikuwahi kufikiria kama leo utakuja kuniweka mbali na Naila. Lakini bado Sahil, unaona itoshi, unaendelea kuyapekua maisha yangu. I hate you Sahil, na nilikuonya usiyafuatilie maisha yangu, usiyafuatilie Sahil.